Tunaingia makubaliano na FAO ili kushirikiana jitihada nzuri ambazo wamekuwa wakizifanya na jitihada zetu nzuri ambazo tumekuzifanya kuweka mkate wa pamoja kuongeza tija katika sekta ya kilimo. Na yako maeneo ambayo tutashirikiana nitayataja. La kwanza, sisi tumeshasema ni benki ambayo inazingatia na inajua kuna mabadiliko ya tabia nchi, ambao kuna sehemu zingine mvua hazinyeshi au mvua za msimu. Tunataka tumtoe mkulima kwenye kutegemea kilimo cha mvua cha msimu kwenda kwenye kilimo cha kisasa. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba moja ya maeneo ambayo tutashirikiana ni jinsi gani ya kuleta teknolojia ya kisasa ili wakulima waweze kulima bila kuzingatia msimu, bila wa mvua. Kwa hiyo ni sehemu la kwanza. Sehemu ya pili, tutashirikiana nao kuongeza wigo wa kutoa fedha kwa wakulima katika programu mahususi ambao tutaichakata pamoja, kufanya pamoja. Lakini eneo lingine kubwa ambalo tutashirikiana nao ni kujenga uwezo kwa wakulima, kuwajengea uwezo katika sekta ya kilimo, uwezo katika masuala ya fedha, uwezo wa kuweza kutunza kumbukumbu. Maana yake nini? Tunaondoa kwenye informal sector to semi formal to formal. Na hii ikifanyika, hata wigo wa ulipaji kodi utaongezeka, na ndio sera ambayo serikali imesisitiza. Eneo lingine ni kuhamasisha uwezeshaji katika uwekezaji wa kilimo, kuangalia mnyororo mzima wa kilimo ili tuweze kufanya kazi pamoja. Haya ni maeneo ya mahususi katika kukuza sekta ya kilimo nchini. Sasa tunafahamu kwamba benki ya CRDB sisi tunasema ni benki inayomsikiza mteja, lakini tunasema ulipo tupo, na wakulima wengi wako vijijini. Kwa hiyo kwa kuanzisha mahusiano yetu, wote mnafahamu FAO imekuwa ikitoa huduma vijijini, ukienda utaikuta. Na sasa CRDB kwa kushirikiana nao taongeza nguvu zaidi kufikia malengo ya pamoja, lakini kusukuma gurudumu la maendeleo la nchi yetu.
I would like to extend my gratitude to Mr. Nsekela for committing to this partnership and to everyone from CRD and from FAO who have worked tirelessly to make this vision a reality. We have come a long way and we are so grateful that it has come to a reality today. Together, we are paving the way for a sustainable, food secure future for present and future generations.